Tupo kabisa na udhamini wa Smart Collection. Hawa ni wauzaji wa mavazi ya kike, ya kiume, watoto kwa wakubwa. Wanapatikana Kimara Stopover. Pia unaweza kuwacheki kwenye mitandao ya kijamii Facebook Smart Collection, Instagram Smart Collection. Pia kwa mawasiliano unaweza ukacheki kwa namba 0659 24 26 37. Pia unaweza kutucheki kama unataka kutangaza nasi kwa namba 0713 98 98 68. Oh yeah, hii ni Grade 1 Show. All Entertainment News unakuwa unazipata hapa bana. Na leo tunaangalia wasanii ambao wanafanya vizuri alafu hawana mieyusho ya kiki. Nafikiri utakuwa unatambua basi, na kama utakuwa watambui basi leo tunakusanua. Lakini kama kuna mtu pia nitamtaja alafu atakuwa kama tumempendelea hivi, unaweza ukamkataa kupitia meseji yako hapo chini ukaandika, bwana huyo bwana sio huyo, anafanya vizuri alafu na kiki nazo anazo. Nimekuandalia wasanii 10 ambao wanafanya vizuri lakini hawana mieyusho ya kiki. Namba 10 na bwana mdogo anaitwa Rapcha. Huyu Rapcha bana yuko chini ya Bongo Records, chini ya mtaalamu kabisa P-Funk Majani. Inategemea na mtu aliyekuwa naye. Wengine wanasema labda kutokana na mtu aliyekuwa naye. Unajua kuna washua fulani hivi sio watu wa kiki, akiwemo P-Funk Majani, kuna mtu kama Master J. Umeona, ukiwa chini ya watu wanaamini kabisa ni watu ambao wana upeo mkubwa sana, alafu hapo kwenye tasnia kwa muda mrefu sana. Zuri wanalijua, baya wanalijua. Kwa hata Rapcha naye amekuwa mtu wa hivyo, yani anafanya vizuri alafu hana mieyusho ya kikikiki za ajabu. Tuliona ngoma yake ya Lisa ilifanya vizuri sana. Yani ingekuwa kama ni mtu fulani wa kiki basi angepita nayo ile pale, lakini ngoma imepita imefanya vizuri. Baadaye akapiga ngoma na Lady Jaydee. Unajua hadi mtu kama Lady Jaydee anakukubali, ameona kabisa hauna mieyusho. Tunajua pigo za kina Lady Jaydee ndio hizi pigo za kina Master J, pigo za kina P-Funk Majani, sio watu wa mieyusho. Rapcha namba 10. Namba 9, kuna hichi kizazi kama kimefatana hivi kwenye kuzaliwa. Hapa namzungumzia Kontawa. Umeona bana, Kontawa amefanya vizuri sana huko na huko, amefanya ngoma na kina Tundamani, lakini ngoma ilikuja kumtambulisha ni ngoma ya Champion, ngoma ambayo imefanya vizuri sana. Ingekuwa ndo watu wa kutegemea kiki naye labda angepita na upepo huu hapa, lakini hakuna. Ngoma imefanya vizuri, yeye anafanya vizuri na mambo yake yanaenda. Yes, hiyo ni namba 9. Namba 8 na bwana mdogo huyu bwana anaitwa Platform. Platform bana anafanya vizuri. Japokuwa mwanzo aliingia kwenye migogoro fulani hivi na Marioo, lakini ni watu ndo alikuwa wanapigisha shoti kwa sababu walikuwa wanasema Rapcha na no Platform kama anachukua idea, sauti, kila kitu anachukua kwa Marioo, lakini imekuwa sivyo. Umeona watu wanafanana kwenye kuimba, kwenye sura, kwenye uvaaji, kwenye kila kitu, lakini Platform amekuwa mtu fulani hivi ambaye hana mieyusho, labda kwa sababu ya makuzi yake na malezi yake. Kama tunavyofahamu, huyu ni bwana mdogo kutoka Kimara Mwisho, alafu watu wa Kimara si unajua watu fulani hivi wastaarabu staarabu sana, umeona, kwa sababu ametoka Kibaha, amedondokea pale Kimara, akawa anapiga mishe zake. Ni mtaalamu kidogo mambo ya kuchezea chezea simu, ya amepiga mambo yake ya kuchezea simu mpaka mieyusho ilivyomkuta kama anavyokupoga na simulia yeye mwenyewe. Baadaye akaingia kwenye ufundi aluminium, milango, madirisha. Umeona, kwa ni mtu fulani amepita mipito ambayo baada ya kupata nafasi ameona kabisa no, kiki niweke pembeni nifanye maisha. Umeona. Namba 7 ni Ned Music. Ned Music ni kijana kutoka katika visiwa vya marashi ya Karafuu, Zanzibar. Mwanzo aliyekuwa chini ya PKP, chini ya Omar Nyembo aka Ommy Dimpoz. Amefanya vizuri sana, ametoa hits kadhaa, lakini tumemwona sio mtu wa kiki. Na kwa appearance yake ya Nedi na muonekano wake na umri wake, angeamua sasa apite na kiki, kwa sababu kiki nyingi za vijana sasa hivi zipo kwenye mapenzi. Kwa hiyo Nedi angeamua sasa Anapita labda kwenye kiki za mapenzi, angefanikiwa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu hata aliyekuwa bosi wake Ommy Dimpoz pia sio mtu wa mambo hayo. Ommy anaonekana tu leo yuko hoteli hii Paris, leo yuko hoteli hii Ujerumani, yuko Marekani, yuko wapi, lakini sio mtu wa kutengeneza kiki. Akiingia kwenye mgogoro, anaingia mgogoro ambao unaonekana kabisa bana, huyu na huyu sasa hivi wana tofauti, sio kiki. Kwa mfano, aliingia kwenye mgogoro na Nasibu Abdul, Diamond Platnumz. Ni mgogoro ambao ulikuwa kila mtu ameamini kabisa hawa sasa hawaelewani, japokuwa mwanzo walikuwa marafiki. Umeona, ingekuwa kiki labda ilikuwa kwa muda mfupi tu, alafu baadaye ikawa kama upepo umepita, lakini ni watu ambao walikuwa hawaelewani kabisa. Japokuwa juzi kati tunashukuru wa tunaofuatilia tasnia ya burudani pia tunawapongeza kwa sababu wamesema wamemalizana kiume. Yaani Ommy Dimpoz na Diamond Platnumz kwa sasa wako fresh. Kwa hiyo kijana wake pia amemlea kwenye maadili hayo. Nedy Music sio mtu wa mieyusho, sio mtu wa kiki, japokuwa anafanya vizuri sana. Namba 6 hapa kuna huyu bwana mdogo anaitwa Kayumba. Ametoa hits kadhaa kama Mama na kadha wa kadha ambazo zimekuwa zikifanya vizuri. Umeona? Kayumba pia naye amekuwa sio mtu wa mambo hayo. Umeona? Mziki wake ndo unaongea, kwa sababu ukifanya mziki mzuri unaenda kwenye jamii. Umeona? Na hizi kiki sio kila mtu anapenda. Unajua sisi ndo walaji huku mtaani. Kwa kuna baadhi ya walaji wanakuwa wanachukizwa sana na maana huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, alafu baadaye ndo anaona ngoma inatoka. Hata siku nyingine ukiwa unaanza kuandaa matukio yako, inawezekana ukakutwa na tukio la kweli alafu watu wakaona ndo kawaida yake bana, umeona? Kwa hiyo Kayumba amekuwa sio mtu wa kiki, japokuwa ngoma zake zimekuwa zinaenda sana, zinaenda viral. Umeona bana. Hiyo nafasi ya 6. Nafasi ya 5 niko na mtu mzima Darasa. Darasa amekuwa ana hit song nyingi sana, umeona, lakini sio mtu wa kiki. Na cha kushangaza sasa ambacho ulikuwa ufahamu, Darasa kipindi anatoa nyimbo hapo nyuma kuna nyimbo fulani hivi alikuwa ameshirikiana na kina Ben Pol, umeona, zile za kitambo kitambo kidogo kama unakumbuka, alikuwa hajajiunga na mtandao wa Instagram. Darasa akapotea mpaka anafanya ngoma ya maisha na muziki. Darasa hayupo kabisa kwenye mtandao wa Instagram. Hilo kama ulikuwa ulijui, lichukue hilo hapo. Akapotea hapo katikati akaongelewa mambo kadhaa kwamba mshikaji sasa hivi amekuwa ameingia kwenye miusho ya uraibu wa madawa ya kulevya. Ni kwa vile kwa sababu amekuwa mkimya sana, alafu sio muongeaji. Darasa sio muongeaji. Umeona? Kumbe sio kweli. Yeye tu aliamua kuweka muziki kwanza pembeni, anaendelea na maisha yake. Hata kama alikuwa anafanya muziki ila sio kwenye public, labda alikuwa ana rekodi ngoma alafu anaziweka pembeni. Lakini baadaye akasema okay, ngoja nije sasa, watoto mkae pembeni, mtu mzima anaingia. Pale sasa ndo akajiunga na mtandao wa Instagram. Umeona, mpaka leo Darasa na followers karibu milioni 1 na point. Sisi wengine tulikuwepo miaka yote, lakini amekuja mtu mzima, mtu mzima tu ametuacha, afu yeye yuko zake na followers karibu milioni, lakini inshallah na sisi tutafika, kwani milioni kitu gani bana? Kavipi, endeleeni kutufollow basi hapo basi. Unaona watu wazima wanatupita. Nafasi ya 4 bana, hapa watu wengi wanaweza wakawa na doubt kidogo, lakini ndio uhalisia upo hivyo. Hapa yuko Mbosso Khan. Mbosso Khan labda kwa sababu umaarufu umemwanza kipindi akiwa na umri mdogo sana. Mbosso Khan ameanza kujulikana kupitia kundi la Mkubwa na Wanawe pale chini ya Mkubwa Fella, umeona bana. Kuanzia hapo hatujawahi kuona Mbosso Khan, kwa sababu mwanzo alikuwa anaitwa Mwalomboso kama mnakumbuka, kutoka kwenye Mwalomboso mpaka kwenye Mbosso Khan baada ya kuja Wasafi. Amekuwa sio mtu wa hivyo, umeona, anatoa nyimbo, anatoa nyimbo zinaenda zinaenda, lakini na hapa watu wengi wafahamu Mbosso yupo kwenye kiwanda cha kiki. Yaani ukizungumzia kiki na WCB ni mtu na ndugu yake, umeona, lakini yeye amekuwa sio mtu wa hivyo, afu amekuwa honest sana. Yaani kama kuna kitu cha kuclear anakiweka wazi, kama kuna kitu kimemkwaza anaongea. Kwa mfano, kuna siku Marioo aliongea kwamba akitoa nyimbo Mbosso naye anatoa nyimbo, yani hawaachiani gap. Umeona, kile kitu kilimkwaza kidogo, kilimkwaza Mbosso na akakiclear kabisa hewani, umeona. Lakini baadaye pia walikutana afu wakamaliza kiume. Uzuri wa Marioo bana, Anapenda sana kumaliza vitu kiume, akwambia bana tumefresh tumemaliza, lakini fresh hamna shida yoyote. Mimi sipendi kuingia, wengine wanasema kama muoga hivi, huyu mtoto bwana analalamika lalamika, alafu fundi gereji gani anakuwa kama hajiamini, lakini hivyo huwa hapendi sana migogoro. Kwa hiyo alifresh akasema hakuongea kwa nia mbaya, ila anatamani kama akiachia ngoma waachiane gap basi. Lakini Mbosso amekuwa sio mtu wa kiki, japokuwa yupo kwenye kiwanda cha kiki, tunazungumzia WCB. Pale ndo kiki zinapozaliwa, unakataa ndo hivyo, unakubali, utaunga mkono hoja. Namba 3, Jay Melody, mzee wa love song. Huyu bana nyimbo zake zinavyoanza zikitoka tu unaweza ukaiona nyimbo fulani ya kawaida sana, alafu kadri siku zinavyoenda nyimbo ndio inavyozidi kupanda kutoka kwenye bar 1 bar 2 mpaka nyimbo inafanya vizuri sana. Lakini Jay Melody for sure, labda mtazamaji unaweza ukanisaidia kama ushawahi kusikia kiki yoyote ya Jay Melody, anatoa nyimbo zake zinaenda zinaenda afu zinaenda sana, lakini sio mtu wa kiki. Umeona? Na miondoko anayofanya sasa hivi tumeona Jini. Umeona Jini sio miondoko yake, lakini anakaa na Jini anamuelekeza, bana mimi nataka miondoko hii na hii na hii. Na Jini wamekuwa kama wanaelewana hivi, ngoma zimekuwa zinaenda viral, lakini amekuwa sio mtu wa kiki. Sasa hapa watu wengi wanasikilizia namba 2 na namba 1 ni nani? Endelea kusikiliza hapo. Namba 2 huyu hapa, Aslay Isihaka. Aslay pia amekuwa anaingia kwenye migogoro binafsi ambayo ni tofauti kabisa na kiki. Kiki ni mtu ambaye anaandaa kitu ili baadaye kitu kimsaidie kitu chake kiende. Lakini migogoro ambayo amekuwa anakutana nayo Aslay ni migogoro ya maisha binafsi ambayo sisi huwa hatupendezi sana kuiongelea. Umeona, kwa mfano amekuwa na migogoro na mzazi mwenzie Tessy Chocolate hapo awali, baada ya ujana mwingi unajua baada ya kupata mtoto wao Moza, umeona kwa akawa ameingia kwenye migogoro hapa na pale, mara ukaingia kaongea hivi ukaongea hivi kaongea, lakini baadaye wenyewe akaja kuclear hewani kabisa kwamba bana ulikuwa ni ujana. Kwa mfano juzi tu Tessy amesema Aslay ni baba bora kabisa kwa mtoto wake. Umeona, japokuwa wengi wanategemea watu wakiachana maex kuanza kuongelewa negative, lakini katika mastaa ambao Tessy anawakubali, anawaheshimu kupita kiasi ni Aslay, kwa sababu Aslay ndo amemleta kwenye tasnia Tessy. Japokuwa Tessy watu hawajui anafanya nini, lakini amekuwa famous sasa hivi anafanya biashara zake. Kwa hiyo Aslay ndo amekuja kumtambulisha, si wote tulikuwa hatumfahamu. Tessy ameweka wazi kwamba Aslay ni baba bora kabisa kwa mtoto wake. Umeona, lakini hii migogoro ilikuwa ni utoto mwingi, na hata juzi kati Aslay alivyorudi tena akasema watu bado wanamchukulia yeye ni mtoto. Umeona, wanamchukulia dogo Aslay, hawachukulii kwa sasa yeye ni Aslay. Hapa anatuaminisha kitu gani? Ule utoto wa zamani wote ameufuta, alafu amekuja Aslay mpya. Lakini toka awali tunamjua amekuwa sio mtu wa kiki. Huyu scenario yake inafanana na Mbosso, kwa sababu huyu ndo firstborn wa Yamoto Band. Katika mtoto wa kwanza kabisa tunakumbuka alikuwa dogo Aslay, ile naenda kusema kwa mama, bado chali fulani hivi mdogo mdogo sana sana sana. Umeona, amekuwa anafanya vizuri, ametoka mpaka Yamoto Band imekufa, japokuwa kulikuwa kuna migogoro kadhaa na familia yake ya mkubwa na wanawe, lakini baadaye wakaja wakaiweka sawa. Hata alipokuja kuanza kujitegemea sasa, umeona, ndo akasema Aslay bana ameiba daftari la Yamoto Band, maana alikuwa anatoa zile hit song, yani hit baada ya hit. Tunakumbuka alianza na issue ya na ngoma ya Angekuona. Umeona, Angekuona imefanya vizuri. Baadaye akaanza kuachia Danga, ameachia hii. Yaani zile ngoma zilikuwa back to back, afu zote zinakuwa hit song. Umeona, akasema bana huyu mheshimiwa amekimbia na daftari la Yamoto Band, lakini sio kweli, sio mtu wa kiki, ngoma zake zinaenda na hivi sasa hivi anaachia ngoma back to back, alafu zimekuwa hit song. Umeona bana. Nakuja kwa mtu mzima namba 1. Unajua nani? Namzungumzia Mopao Barnaba Classic. Amekuwa anafanya vizuri sana, lakini sio mtu wa kiki. Anafanya ngoma zake, ngoma zinaenda. Huyu ni mwalimu wa muziki. Yaani kama ulikuwa ufahamu, Barnaba ni mwalimu wa muziki kwa sababu anapiga karibu vyombo vyote. Anapiga na anaenda live. Unajua hakuna kitu kigumu kwa wasanii Kama kwenda live, lakini anaimba live, anagonga ngoma zote, anaandika. Kama tunakumbuka mwanzo alikuwa tunazungumzia Saujana, Saujana alikuwa anahusishwa na kutoka na kina Zuena Mohamed, Shilole, lakini akaja kusema kweli bana, nilikuwa natoka naye na kweli nilikuwa nalipa ada, unajua ile kiutu uzima, lakini sasa hivi mimi sipo huko. Umeona eh? Zilikuwa sio kiki, alikuwa ni kweli yupo naye kwenye mahusiano Shilole, lakini baadaye akaja akaweka wazi kwamba sasa hivi Shilole ana mahusiano yake mengine na mimi na mahusiano yangu mengine. Baadaye akaja kuingia kwenye mgogoro na mke wake Mama Steve, umeona eh? Wakaachana, Mama Steve akawa na maisha yake na yeye na maisha yake. Akaja tena baadaye akatoka kwenye Barnaba akaja kwenye Sheikh Mohamed. Umeona, sio kiki, yani ni maisha ambayo anaishi kwenye reality life yake. Hata baba yake alipokuja kuulizwa siku ya ndoa yake alisema yeye Barnaba ameshakuwa mtu mzima, kwa hiyo yeye ndo anajua sasa kipi cha kufanya, aende wapi, afate nini, hawezi kumuingilia mtoto kwenye maamuzi. Unajua hadi mzazi anaongea ni kwamba issues imekuwa sio kiki sasa, ni kitu ambacho kiko wazi. Kwa hiyo hawa ni wasanii ambao wamekuwa wanafanya vizuri sana, lakini hawana mieyusho ya kiki, yani hawategemei kiki ili ngoma zao ziende. Okay, hii ni Grade 1 Show. Mimi ni Mwalimu Masingisa na hii ni V.I.P Media.